Hukumu iliyotolewa.
Kwa kama anapinga hukumu iliyotolewa kabla hajapata majibu ya kupinga kwake, hiyo hukumu inafanyiwa kazi?
Inafanyiwa kazi, isipokuwa inaweza kusitishwa kwa yeye kuiomba mahakama kuzuia.
Aondoa kitu kinachoitwa if na but.
Naomba nitoe ufafanuzi mzuri.
Yani tutoke huko blaza.
Najaribu kusema hivi. Kisheria hukumu itasitishwa kutekelezwa kama kuna maombi mahakamani ya kuzuia utekelezaji wa hukumu. Kama hakuna maombi, hukumu inaendelea kutekelezwa pamoja na rufaa kuwepo.
Okay, interest ya mkuu wa wilaya hapa ni ipi? Kama wananchi wanaoshtakiana bado wamekata rufaa, yeye kuingilia na kukazia hukumu ile wakati hao wameenda kulalamika.
Labda nitoe maelezo vizuri. Hawa ndugu zangu mimi nasikiliza kero, yani kila siku lazima nisikilize kero. Hawa walikuja ofisini kwangu.
Kwa sababu sehemu nyingi nikipita
Yeah.
watumishi wa serikali wanakuambia mheshimiwa, jambo hili kesi inaendelea mahakamani na mlalamikaji amekata rufaa, kwa hiyo sisi tumefungwa, hatuwezi kuingilia. Yaani wewe ulikuwa na ujasiri gani wa kuingilia jambo ambalo kuna rufaa imekatwa?
Okay. Naomba niseme sasa. Hawa walikuja ofisini. Walivyokuja ofisini wakaniambia kuna mtu amevamia shamba. Hawakuniambia kwamba wana kesi mwanzo, maana wamekuja kwangu mara mbili. Sasa mtu alivyokuja akaniambia wana mgogoro wa shamba, mara zote huwa napenda kusikiliza pande zote mbili. Nikawaambia wani
Sumbawanga wewe. Mi naomba mimi nikiuliza kitu nataka tu kutoa fursa ya watu tuwe na uelewa wa pamoja ili tutoe zile mitazamo.
yeah.
Na mimi upande wa wananchi siwezi kuhama. Yaani mimi kama wakili ni wakili wa yani wale mabushiroya wale.
Upande wa wananchi.
Wale wa vijijini wale ambao hawajasoma sheria, lakini nitabaki upande wa wananchi. Kwa watu wa serikalini mnajipanga ili mtushawishi wote, alafu mwisho wa siku umati huu unaweza ukasema kwamba hapo kweli mkuu wa wilaya hana.
Yeah.
Ukitupiga shule nzuri wote tunahamia kwako.
Sawa, ndugu mwenezi, nashukuru kwa nafasi.
Twende.
Jambo la kwanza niombe kusema, ndugu yangu aliyekuja hapa alikuja ofisini kwamba mkuu wa wilaya, mimi shamba langu limevamiwa. Nikasema hapana, nahitaji kusikiliza pande zote mbili, kati ya wewe na upande wa pili. Yule wa upande wa pili akaja na nyaraka za kushinda baraza la kata. Wakati ule baraza la kata lilikuwa linaruhusiwa kutoa hukumu, akashinda. Hawa ndugu zangu wakakata rufaa baraza la nyumba na ardhi la wilaya kupinga hukumu iliyotolewa na baraza la kata. Kesi ikasikilizwa baraza la nyumba na ardhi la wilaya. Yule aliyeshinda baraza la kata akashinda tena kwenye baraza la nyumba na ardhi la wilaya.
Yaani kuna swali hapa linakuja lakini naogopa kukuuliza, nitakuwa kama mchonganishi. Swali moja. Wale wajumbe unaweza kanitajia sifa za wajumbe wa baraza la kata?
Hapo hapo. Sijaelewa vizuri wajumbe wa baraza la kata kwa maana.
Yaani unaweza kanisaidia kujua baraza la ardhi la kata kwa faida tu ya umma, ukaniambia sifa za wajumbe wa baraza la kata wanaofanya haya maamuzi. Tulieni wananchi.
Sifa zao kwa hakika mimi ninachojua
Kwa sababu yale mabaraza si yako kwa mujibu wa sheria.
kabisa.
Sasa kwenye ile sheria sifa zimeainishwa. Brother, mimi nimekuwa mkuu wa wilaya kama wewe.
Najua sana. Najua sana.
Kwa sasa ili nipate uhalali wa kumsikiliza mwananchi aliyeamriwa kwenye ile kesi, fakta ya kwanza naangalia thamani ya ile ardhi ilivyotamkwa kwenye sheria.
Ndio. Ndio.
Fakta ya pili naangalia uelewa wa wajumbe wa baraza la kata la ardhi.
Ndio. Ndio.
Fakta ya tatu naangalia aliyewezesha kile kikao kukaa kujadili hayo maamuzi.
Ndio.
Sababu baraza la ardhi la wilaya wanapeleka hukumu iliyotoka kwenye ngazi ya kata, wanasoma proceedings zile, wanabariki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa nisaidie kujua wewe kwa utafiti wako, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama ya wilaya, nani alitoa pesa ya kile kikao cha baraza la kata, sifa za wajumbe wa baraza la kata na aliyekwenda kulalamika kwenye baraza la kata?
Ndio. Naomba niseme baraza la ardhi la kata limeundwa kwa mujibu wa sheria.
Huko hatupo, twende kwenye sifa.
Jambo la kwanza la wajumbe wa baraza la ardhi.
Ngoja. Nisaidie swali. Wewe ni mwanasheria wa nini?
Mimi ni mwanasheria wa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga.
Unajua watu wenye hela mnaongeaga kwa sauti ndogo sana. Si tunaokulia juani huku bana, lazima upayuke kweli kweli, si ndio? Yaani wenye hela, yaani hela ndio inaongea, wao hata waongei. Sasa mimi swali langu ndogo tu, nisaidie kujua hivi.
Ndio mheshimiwa.
Wewe ni mwanasheria wa wilaya.
Ndio mheshimiwa.
Sifa gani ilifanya ukawa mwanasheria wa wilaya nisiwe mimi?
Kwanza ni elimu ya taaluma ya sheria. Na kupata daraja la uwakili pia.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo wewe sifa yako ni elimu ya sheria yenyewe na daraja lako.
Ndio mheshimiwa.
Na hatua za kiutumishi zikakupa nafasi ya kuwa Umesaidia.
Ndio.
Mrudishie microphone mkuu wa wilaya. Sifa ya wajumbe wako wa baraza la kata la ardhi ni zipi?
Sifa ya kwanza, anapaswa kuwa mwenyeji wa eneo husika.
Sawa.
Sifa ya pili, anapaswa kuwa na umri zaidi ya miaka 20, kuanzia miaka 28.
Sawa.
Sifa ya tatu, anapaswa kuwa na elimu ya sekondari. Hizi ndio sifa kuu za wajumbe wa baraza la ardhi.
Alafu anajadili migogoro na anatoa, anaandika hukumu.
Kwa wakati huo walikuwa wanaruhusiwa.
Haya twende. Pesa ya kile kikao inatoka wapi?
Kwa kawaida pesa za kuendesha vikao vile huwa wanachanga wenye kesi.
Haya. Wewe ulichanga shilingi ngapi kwa ajili ya hicho kikao?
Hatujawahi kusikiliza, kesi yetu haijaendeshwa kwenye kata, kwenye baraza la kata. Ilianzia baraza la ardhi na nyumba tu.
Wilaya kata.
Baraza la ardhi na nyumba.
Sema kama ni hapa Sumbawanga au ni kule.
Kule kwetu haijasikilizwa, imesikilizwa Sumbawanga tu kwenye baraza la ardhi na nyumba.
Haya. Mkuu wa wilaya, hiyo hukumu ya kata ulipata wapi?
Waliniletea hawa, wako watatu, yuko yeye mdogo wake na mzee mmoja.
Twende tu. Haya, wewe hukumu hiyo mlitoa wapi?
Mimi sijampelekea, nilimpelekea baraza la ardhi na nyumba La wilaya.
la wilaya.
Ya kule kwetu kesi haijawahi sikilizwa na angetupatia vidhibiti vinavyoonyesha kwamba baraza la kata lilifika shambani na kuchora mipaka.
Mzee vipi?
Yes, alikuwa na mzee hapa sawa.
Haya, baba wewe ndio ulipeleka hukumu ya baraza la kata. Mpe microphone mzee.
Hawa vijana Charles na Vitus na Gideon ni vijana wangu. Hiyo kesi haijawahi kusikilizwa baraza lolote la kata. Badala yake yule bwana kwa nguvu za fedha zake alileta moja kwa moja live baraza la ardhi za nyumba wilaya ya Sumbawanga. Sumbawanga. Kwa kule hajawahi kusikilizwa kabisa, hata yale maeneo yenyewe hata Ndio.
Weka vizuri microphone.
Hata wale waliokata shauri lile, hata maeneo yenyewe hata hawayajui. Na nikiwa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya nilimueleza mimi ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji kwa vijiji vyote vya Myunga na Mpanzi. Maeneo yale nayajua vizuri namna ambavyo yako, na huko ndiko nimezaliwa. Mkuu wa wilaya kunielewa mheshimiwa.
Haya.
Mwenezi, labda niseme jambo moja. Kilichonifanya mgogoro huu baada ya kuona wamekwisha kata rufaa, lakini wana hukumu ambayo bado inaendelea. Mimi kwa nafasi yangu kama mkuu wa wilaya nashindwa
Bila kukubaliana na wewe.
Yes.
Mimi niko na wewe unajua.
Ndio.
Nikutoe kwenye hiki kitengo.
Toa.
Nikuokoe.
Niokoe.
Sasa shamba lao kwanza.
Sasa shamba lao njia nyepesi mimi ninavyodhani.
Mheshimiwa, wamelima na mahindi, mimea wameshalima.
Rukwa oye! Mbona mmeanza kusogea hata jua muogopi tena? Mambo yamenoga eh?
Hivi DC anaweza kuchallenge hukumu?
Haya. Mimi swali langu ni moja tu. Kesi zinaenda kwa viongozi wetu. Na wao wana haki na wajibu wa kusimamia sheria. Swali langu mimi kwake ni kwamba ni kitu gani Kilichomshawishi, kilichomhamasisha kutekeleza hukumu wakati anajua walalamikaji wengine wamekata rufaa? Ndio hoja yangu ya msingi.
Sawa.
Na maelezo aliyoyatoa kwamba nyinyi mlienda kwenye baraza la kata mkashindwa, mkakata rufaa baraza la ardhi la wilaya mkashindwa.
Ndio.
Kwa hukumu hizo akaona sasa mna kila mara mnashindwa. Kwa tafasiri nyepesi ambayo hajaniambia, ikaonekana yawezekana nyinyi mnacheza mchezo wa kuendelea kutengeneza kesi ziende kwenye mahakama huku mnaendelea kulima shamba na kumnyima haki yule mwingine. Inawezekana. Ndio kwa tafasiri nyepesi ambayo mimi nataka kuielewa kutoka kwa mkuu wetu wa wilaya. Haswa najiuliza mimi, kama baraza la kata hamkwenda, mmeenda baraza la wilaya na mmeamua kukata rufaa, kesi inaendelea, mkubwa wetu kilichomshawishi? Watumishi wengi wa serikali kila ukiwauliza kitu wasema, mheshimiwa mwenezi, jambo hili liko mahakamani na haturuhusiwi kulijadili jambo ambalo liko mahakamani. Maana yake wanakuambia wamefungwa mikono. Na wewe kama mwenezi ni kueneza itikadi na mafunzo ya Chama cha Mapinduzi, na wewe unakuwa umefungwa nini? Sasa hoja yangu, mwenzangu, mbona mikono yake imefunguliwa wakati kesi imekatiwa rufaa? Ndio swali langu.
Sawa, mimi nishukuru, lakini niseme sijaweka maamuzi yoyote kwenye kesi yao dhidi ya maamuzi ya Baraza la Nyumba na Ardhi la Wilaya ambalo limesema.
Haya, wao wamekata rufaa wapi?
Kwa jaji mahakama ya rufaa.
Hawa wao wamekata rufaa.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa nini usingesubiri rufaa yao ipate majibu?
Wamekuja juzi, labda nieleze scenario yenyewe, kwa bahati nzuri ninaielewa, ni ndefu.
Turahisishie tu.
Walipokwenda kwa jaji, Naomba niseme kwanza.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Naam.
Hawa watu wote wataka kuongea.
Ndio.
Turahisishie tu, kwa kuwa ulipata taarifa ya kwamba wamekata rufaa.
Ndio.
Sababu ya kutokusubiri rufaa yao ipate majibu ilikuwa ni nini? Ukakimbilia kwenda kutekeleza hukumu wakati unajua kuna hawa wananchi wakisema kwamba wale wamezidiwa nguvu ya fedha, utajitoaje mzee?
Labda niseme ushauri wangu kwao ulikuwaje? Baada ya kuwa wamekata rufaa na ile rufaa yenyewe haijakamilika kukata, kuna document hawajazikamilisha. Mimi nilichowaambia ndugu zangu hawa, kwa kuwa hukumu iliyopo ni hii na mmekata rufaa, nikawaomba waende waharakishe kwa jaji rufaa ile. Tena niliwaeleza wasimamishe hukumu iliyopo ili waendelee na rufaa.
Haya, sasa tufanye hivi.
Hukumu iliyopo, hawa wataendelea kufanya kazi katika shamba.
Tufanye hivi.
Ambacho niliwashauri.
Mzee, babangu, wewe ni mtoto wako pia. Alafu jukumu lake ni kutenda haki kwa wote. Na wewe kama una makosa, hamna wa kukubeba. Mimi siwezi kubeba mtu ambaye ananyima haki ya mtu mwingine. Hata yule ambaye hayupo, hajapata nafasi ya kuongea hapa, naye ana haki zake. Mimi kuombe jambo moja. Na mtoto na mdogo wangu hapa, itaneni kaeni pale na mkuu wa wilaya.
Asante.
Alafu mniambie mnatatuaje. Nataka nyinyi mpate haki na yule apate haki.
Nashukuru sana.
Sawa? Ili tusile muda mwingi. Sababu shauku yangu kwa kujua nini kimetokea. Hasa kama kuna hukumu zingine mnazifahamu alafu mmekaa kimya, itakuwa jambo sio jema.
Nakushukuru sana. Asante.
Asante. Mpe mzee. Jamani, mbona mna